Naam, karibu sana kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, na fungua nami katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura yake ikiwa ni ya 21 mstari wa 5 hadi wa 9. Numbers chapter 21 verses 5 to 9. Sura ya 21 mstari wa 5 hadi wa 9. Biblia yangu inasema hivi: Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu. Acha tuanzie mstari wa 4. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu, lakini njiani watu walikufa moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu na Mose wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia, muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba, umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka akimtizama nyoka huyu wa shaba atapona. Basi Mose akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Naam, napoangalia katika kifungu hiki mpendwa msikilizaji, ni wakati hawa wana wa Israeli walifika mahali, unajua wako jangwani, wanapewa mankuli bure, wanapata vitu vya kipekee, vitu ambavyo wanavipata pasipo kung'ang'ana, pasipo kufanya kazi, ila tu walikuwa wanasafiri mwendo mrefu, of course walikuwa wanachoka. Lakini naposoma pale napata kutambua kwamba kilichofanyika, Mungu alikuwa anawapa mana, alikuwa anawashughulikia, alikuwa ni miujiza mingi ambayo ilikuwa imetendeka. Lakini wakafika mahali ni kana kwamba they are not appreciating what God is doing for them. Na ndiposa tulipoanza kipindi asubuhi ya leo, tulikuwa tunaongea kuhusiana kabla uanze kuomba kile ambacho unataka kuomba, ni vema uanze kwa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekupatia tayari. Na tunapoangalia pale naona wana wa Israeli ambao hawashukuru. Yaani Mungu amewapa kila amewapa, lakini hawako appreciative at all at all. They don't appreciate God for whatever God has given them, despite the fact that they didn't even deserve whatever they've been given. Lakini bado licha kwamba they don't deserve it, bado wanaona ni kana kwamba ni right yao. Na la kushangaza pale ni kwamba napoangalia pale ni kwamba wakaanza kumnung'unikia Mungu, wanasema tumechoka na hii chakula, wanasema huku kwani Misri hakukuwa na makaburi, mmetuleta huku tufilie hapa jangwani, hata kukai vizuri, hata tukizikwa hapa kukai vizuri. Yaani wewe unataka kuzikwa mahali pazuri wewe? Ni pahali pazuri unataka kuzikwa? Ama ukifa ukizikwa umezikwa tu. Kwa hivyo anyway, acha nisiende kule. Napoangalia pale na walipomlilia Musa, waliponungunika wakapata pigo. Nyoka akatokea, alikawa anawauma, nyoka wa sumu. Alikuwa anauma hivi, papo anakufa, papo anakufa. Kwa hivyo wakaona, hey, tumekosea. Wengi walikufa pale jangwani. Na wakamrudia Musa wakamwambia, hey Musa, hapa ni siku nzuri, please tunaomba tuenda kwa Mungu. Mungu tusameheni tu kwa huyo Mungu wako. Unajua hata hawakuwa na uhusiano wa karibu na huyo Mungu. Wakamwambia muombe, muombe tu. Na napoangalia pale nikawa natazama gonjwa hili la coronavirus, vile ambavyo limesambaa, vile ambavyo virusi hivi vimeua wengi, mpaka watu wale wanasayansi wanang'ang'ana kutafuta dawa hawapati. Na labda ni mambo ambayo tumenung'unikia Mungu pasipo kujua yale Mungu ametutendea. Wakati kukinyesha sana twamlaumu Mungu, wakati kunawaka jua sana twamlaumu Mungu. We don't know how to appreciate God. Many a times we just complain. Na la ajabu ni kwamba wengine wetu tunaenda kwa madhabahu, wengine wetu watumishi, waimbaji, wahubiri, warokole, tunaenda kanisani, lakini matendo ambayo tunatenda, unapata vitu kumeharibika katika ulimwengu huu. Mambo yamekuwa si mazuri, si ya kuridhisha, kwa sababu unapata walokole, watu wameokoka, wanauana tu. Watu wako pale kanisani, wapendwa na kanyaga madhabahuni wakisema Bwana asifiwe, wanatoa mimba tu, wanaavya mimba, wanaua bila kushoto kulia, inafanyika, imekuwa ni kama nomo. Ndoa zinavunjika tu, mtu anatupa huyu mke, anaoa mwingine, anafanya, yani mambo yanafanyika kiajabu ajabu. Mchungaji unapata ako na mpango wa kando na hata hana aibu, asikii uchungu. Huoni kana kwamba ni mambo ambayo tunastahili tuende mbele zake Mungu tumwambie Mungu samahani, tusamee kwa yote ambayo tumeyafanya. Maana mambo yanayofanyika Si ya kawaida tu. Ukiangalia yamezidi, yamekuwa mengi tu. Tunahitaji twende kwake Mungu, tumwambie Bwana tusamehe, Bwana turehemu, kwa sababu ni mengi ambayo yametendeka. Ukiangalia katika ulimwengu vile umeoza, mpaka saa hizi ndoa ni za mkataba eti. Watu wanafika mahali, nilisikia kuna wengine wako na sherehe ya kwenda, wakienda kwenye sherehe fulani, yani you exchange wives. Kuna hiyo party mnaenda, wewe enda ulale na mke wangu, mimi nilale na wako, yule alale na wa yule. Angalia pahali usharati umefika. Tembea hapa huku mijini usiku, unapata makahaba ambao wamejaa kule mijini, na hiyo biashara imenoga, si kwa sababu makahaba hao ndio wabaya, kwa sababu kuna wateja. Kwa hivyo wanaona biashara ni nzuri kwa sababu kuna wateja, na hao wateja si vijana wadogo, wengi ni waume wa watu, wameacha wake zao. Utapata wamama wamedanganya wazee wao. Unapata wazee wanalea watoto ambao si watoto wao. Mama ametoa watoto kule nje, mzee analea kidhani ni wake, kumbe si wake. Na saa hizo, hey, Bwana asifiwe. Hey, tunafanya hayo yote kanisani, tunafanya hayo yote yanamchukiza Mungu. No wonder vitu zingine kama hizi zinatupata. Mpendwa msikilizaji, tunahitaji turudi kwake Mungu kwa toba. Tumwambie Bwana tusamehe, Bwana turehemu. Na hili gonjwa la corona, najua Mungu ana suluhisho. Mungu anaweza katuondolea, Mungu anaweza katuponya. Na ni ombi langu kwamba nyoka wa shaba akaweze kupatikana. Na nyoka wa shaba hapa ni ipi? Ni dawa ipatikane. Maana ukiona mpaka superpower countries wanafika mahali hawana suluhisho kwa gonjwa kama hili, inakuwa ni tatizo kubwa. Watu wengi wameaga dunia, zaidi ya 3,000 kwa siku chache tu, coronavirus. Ulimwengu mzima wameogopa kwa sababu ya coronavirus. Na ni homa tu, ni aina fulani ya homa tu, lakini watu wanaangamia. Huoni kana kwamba pia Mungu ameghadhabika na vitendo ambavyo vinatendeka, vile watu wanatembea uchi tu, watu wanafanya vya ajabu ajabu tu. Mausharati zimejaa kwanza kwa mawazo hadi kwa vitendo. Mungu atusamehe. Ndoa watu tumeneglect watoto wetu, hatuwalei, hatuwatunzi, hatunzi ndoa zetu. Mungu aturehemu. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba suluhisho litapatikana na linaenda kupatikana kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Baba, naombea msikilizaji wetu, nikiomba sote kwa pamoja tusaidie gonjwa hili la coronavirus. Mungu, naomba kwamba Bwana katusababishie nyoka wa shaba, tupate suluhisho, tupate matibabu kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana tusamehe, turehemu na utuongoze kwa njia zako, maana wewe ni Mungu mkuu na unatupa suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwenye haki ataishi kwa imani. Nawe pia ambaye hujaokoka, rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, ninakurudia e Bwana, naomba unisamehe. Naamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka toka kwa wafu kwa ajili yangu.